Sasa tunatambua kwamba uchumba ndio unatumikaga sana kuandaa saikolojia za wanandoa kwenye maisha mapya ambayo wanaenda kuyaanza. Uchumba una nafasi gani katika kuiandaa hiyo saikolojia? Na pengine labda ni kwa muda gani angalau unashauriwa kukaa katika uchumba kabla ya kuingia kwenye ndoa ili kuiandaa hiyo saikolojia ili waweze kwenda kuvumiliana? Pengine kuna muda kadhaa wakikaa huenda wakawa washatambuana kwa kiasi japo madhaifu ya kila mmoja.
Saikolojia ni somo linaloshughulika na mchakato wa akili unavyoathiri tabia zetu, mental process.
Mm.
Na mental processes hazionekani. Mental processes, mchakato wa akili unaonekana katika tabia. Sasa tabia ile tunasema tabia ya mtu haifichiki, unaweza ukaificha kwa muda. Kuniuliza kwamba ni muda gani, ni vigumu sana kusema mwezi, mwaka au miaka miwili, ila watu tunashauri kwamba muda wa kutosha, kutokana na umri wao, kutokana na kiwango cha elimu, kutokana na ajira. Kwa mfano, ukikutana na mtu ambaye kamaliza form 4, mwanamke msichana labda darasa la 7, wanaishi huko kijijini, ni tofauti nikichukulia na kwamba mtu ana masters, mke wake ana masters, wanaishi katika majiji. Nitawatreat tofauti kutokana na kiwango chao cha elimu na exposure na uelewa na upana walionao. Kwa hiyo kusema exactly kwamba ni muda gani unatosha kwa uchumba ni vigumu sana, ila watu tunashauri isiwe muda ambao ni shinikizo rika, shinikizo la marafiki, shinikizo la ajira, shinikizo la kwenda shule, shinikizo la scholarship, shinikizo la kupata uhamisho, vikasababisha watu wafanye uchumba wa haraka haraka ili waweze kufunga ndoa. Uchumba kisaikolojia ni kipindi ambacho sio tu mnaelewana, bali mnajengana na kusaidiana kwamba kumbuka, mimi na wewe ni sio kitu cha kupita, ni kitu cha maisha. Kwa hii dalili tunaweza tusifike mbali. Alafu kuwa wa kweli kwa nafsi, kuacha kupendekeza, kujipendekeza, kuacha kujifanyisha. Alafu kingine ambacho kinaharibu sana mwandishi wa habari ni hizi tamthilia tunazofanya.
Mm.
Hizi tamthilia wakati mwingine kuna ukomavu mdogo, ndio maana kuwa tunasema hivi, kuna tamthilia tunasema parental guidance, si ndio?
Mm.
Yani kumshauri huyu kijana kwamba haya ni maigizo lakini sio uhalisia wa maisha. Kwa hiyo utakuta mtu kile anachoona kwenye tamthilia ndio kinaanza kumjenga katika utoto wake, katika ujana wake, anakika katika uchumba. Kwa hiyo anaingia kwa drama ya tamthilia kitu ambacho hakina uhalisia. Matokeo yake ni nini? Unapokuta uhalisia ni kutoelewana na kutosameheana. Kikubwa hapa tusiache mwandishi wa habari kusikiza nafasi ya wazazi na mafundisho ya dini. Nafasi ya wazazi, kumbuka baba alikuwa mvulana, mama alikuwa msichana. Kwa hiyo hiyo njia unaoipita yeye alishapita. Lakini sisi tuna mafundisho ya dini, mafundisho ya vijana, tuna mafundisho ya vijana ya ndoa, tuna mafundisho ya ndoa kwa wale ambao wamekaribia kufunga ndoa. Kwa hiyo kuna mafundisho ya vijana, sawa?
Mm.
Pili, kuna mafundisho ya vijana kuhusu ndoa. Tatu, kuna mafundisho ya wanandoa, yaani hawa ameshapata mchumba, kuna mafundisho yao. Sasa kinachotakiwa aanze na mafundisho ya vijana hadi mafundisho ya ndoa. Lazima mafundisho ya ndoa ndio wanapo sasa kutaka kufunga ndoa wameshakubaliana, kuna mafundisho yao msingi. Hayo ni muhimu sana kwa sababu yanawaondolea ile taswira ya ndoa ni honeymoon isiyokwisha. Ndoa ni maisha ya kucheka kila siku. Ndoa hata unaposema uvumilivu sio unyonge, na kwamba sio kwamba unamchukulia mwenzako poa kwa sababu tu anaweza kuvumilia. Hapana, lazima kuwe na haki na wajibu. Kila mtu atimize wajibu wake ili apate haki yake.